Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain amin. Tunkahu al-mar'atu li arba'in, kichwa cha habari hicho, huolewa mwanamke kwa mambo manne, yani moja katika manne mwanamume anakuwa na lengo nalo katika mambo manne, anamtaka mwanamke kwa moja katika malengo haya ambayo atakayotaja Mtume za sallam. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi inatokana na Abi Huraira bwana Abdurrahman bin Sakhr, Mwenyezi Mungu amwile radhi, sahaba Mtume sallam. Huyu kakaa na Mtume sallam miaka mitatu tu, lakini kakusanya hadithi nyingi, ndio akawa katika kundi la wale al-mukthirun, anapokea hadithi nyingi Abi Huraira. Tena yule katika wale ahli sufa, wale walala hoi, wale maskini mafukara waliokuwa kikaa katika ule ukumbi uliokuwa mwishoni mwa msikiti wa Mtume za sallam. Hoi hahe, hawana mtu, hawana yoyote, wao na Mungu na Mtume tu sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallam kila wakati alikuwa wako nao, yuko nao kila wakati. Ndio maana wakapata faida kweli kweli, wakapata ndio faida ya kukaa na mtu. Ni darasa kubwa kabisa Mtume kaiwacha sallallahu alaihi wasallam. Akaa na watu maskini mafakiri, lakini muda mwingi Mtume sallam yuko nao. Ndio mtu anavyotakiwa hivyo. Wale watu kama hivyo, sio kwamba yeye alikuwa akisema tu, bali yeye alikuwa akitabikisha, akifanya kwa vitendo, akikaa nao, akila nao. Watu hawa walikuwa hawana nguo za kubadilisha. Mimi na wewe hatuwezi, wewe maisha kwa hawana uwezo kama huo, na mazingira yao pia ya mwili, hali ya joto na ya baridi. Kikaja siku moja kinywaji ushaeleza hapa, maziwa glasi moja tu au kopo moja tunazunguka kwa watu wote wale. Watu kama wale wanywe wakiwa watu watatu tu, midomo miwili mitatu iingie kwenye glasi, kisha jamaa akuachie wewe mwisho ndio unywe. Wewe nafsi yako itakuwa ikubali. Basi watu wanafika 70, wengine wanasema 100 na kitu, ahli sufa. Wakapiga maziwa wote, ikawa Mtume sasa yeye ndio wa mwisho sallallahu alaihi wasallam. Kabaki na Abi Huraira. Abi Huraira na Mtume sana, Abi Huraira vipi wewe? Abi Huraira na yeye ndio mwenye njaa kama wale jamaa wengine wenzake. Na ile kuwa kwamba ni yeye ndio mwanzo alokuwa ndio sababu ya kupatikana ni maziwa kutakiwa, kwa sababu ni yeye ile njaa yake. Kisha akamwambia akaitwa wenzako wote wale njoo. Abi Huraira akasema leo sina kitu na hii hata kama ni jagi. Ni kupu ni glasi tu hivi. Basi hata tujalie jagi, akasema watu kama 70, nasema kila mmoja akipewa nafikiri atapiga kama anaonja kama anaonja kitu kimoto, atakunywa tu mtu ateremsha mapafu, kama kimalizika aseme ndo bahati mbaya. Lakini Mtume sana mkafanya muujiza. Muujiza wakanywa watu wote. Akabaki na Abi Huraira. Abi Huraira akaambiwa sasa vipi? Kunywa. Abi Huraira anasema hapana bwana. Na huku anaumia kwa njaa. Anambia kunywa wewe ya Rasulullah, anambia hapana, kunywa wewe. Akanywa wewe akashusha. Ambua kunywa tena. Akanywa wewe akashusha. Ambua kunywa tena. Akanywa wewe akashusha. Sema sioni sasa nafasi tena kuingiza. Kuona imejaa kila sehemu imeingia maziwa. Akanywa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho midomo yote wale jamaa wale, yeye kanywa mwisho Mtume sallallahu. Na watu wanataka baraka zake, lakini kuonesha kwamba na mimi naweza kufanya kitu kama hicho. Na kwa sababu yana maneno yake mwenyewe anasema saqil qaumi akhiruhum shurban, mwenye kunyesha watu kinywewa ikiwa ni maji basi ni wa mwisho wao kunywa. Basi naye kafanya vile, yeye akawa ndio mwisho wao kunywa. So alafu kachukua, alafu ati kafutafuta ile sehemu ambayo anataka kunywa, hakufuta bwana. Kanywa, ningekuwa kafuta ningeelezwa kwenye hadithi. Akafuta kidogo, akafuta. Akanywa ne sio tena ile kunywa kidogo kudanganya, mshakunywa na mimi sijakamba sijagusa hiki chombo. Kanywa na yeye haja yake ya kunywa. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Abi Huraira huyu ni mtu mkubwa huyu.
Sisi tukitajua watu wengine kwamba mali tunafanya hatua kubwa, huyu mtu mkubwa kweli kweli, sababu wa Mtume sallam, alafu kapokea hadithi nyingi radhiallahu anhu. Huyu bwana anasema radhiallahu anhu ani nabii sallam, inatokana na mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam. Qala, amesema tunkahu almar'atu li arba'in, huolewa mwanamke kwa mmoja katika mambo manne haya yanokuja. Limaliha, kwa sababu ya mali yake. Jamaa anamtaka mwanamke kwa sababu yuko benki. Jamaa anamtaka mwanamke kwa sababu yuko TRA. Jamaa anamtaka mwanamke kwa sababu yuko ZRB. Mtaka mwanamke yuko ZSSF sijui. Mtaka mwanamke sijui yuko nini Wizara ya Fedha. Mwanamke maskini mara nyingine anakuwa na nafasi nzuri, lakini hajapata chaguo la mume. Anatokeza dume ajifanya shekhe, ajifanya msamaria mwema mpole, mwanamke anakubali kuolewa naye, kisha anamlia pesa zake tu basi. Unafahamu eh? Sasa kuna wanaume ndio basi Mtume akatutahadharisha. Sasa mwanamke olewa kwa mali yake, walihasabiha, na kutokana na hadhi yake aliyokuwa nayo, atakuja kufasiri mwenyewe. Walijamaliha, na kwa sababu ya uzuri. Huo ndio kila mtu unamsumbua. Asa mtafuta mwanamke mzuri, asa wewe itakuwa tabu kwako. Kila atakayemwona atamtizama, atamkodolea macho. Ikiwa hutaki avae hijabu, madamu ni mzuri, kila atakayemwona atamwangalia tu. Hata wale waliokuwa hawatizami tizami sana, anaweza kushtuka mtu. Huyu mwanamke vipi huyu? Unafahamu? Jicho moja, lakini akarudisha tena mtu kwa sababu mwanamke mzuri. Walijamali, na pia mwanamke waolewa kwa sababu ya uzuri wake. Walidiniha, akaweka mwisho Mtume sasa akasema pia mwanamke waolewa kwa sababu ya dini yake. Kuna watu wanaangalia mbele, wanamwangalia Mwenyezi Mungu, wanaogopa. Sasa mimi nimpate mwanamke anajua dini yake bana, ndio nitasalimika mimi na yeye atasalimika. Nikimwoa mwanamke sio mwenye dini, atanipeleka mchaka mchaka, atanipoteza mimi. Maana hujui atakwenda nawe vipi. Basi kawaachia maneno ya Mtume sana, kisha akasema fadhfar bidhati din. Mfahamu eh? Yani chukua, patiliza mwanamke mwenye dini, taribat yadaka. Maana ukitofanya hivyo utadhalilika. Taribat yadaka yake mtu kama uso pua yake na uso wake utagaragara chini kwenye michanga. Maana sampuli ya kudhalilika, utadhalilika tu. Ukimwoa kwa sababu mali yake atakusimbulia tu. Ukimwoa katika hadhi yake atajigamba kila wakati. Aseme mimi bwana hivi bwana. Ukimwoa kwa sababu uzuri wake, oho, atakutazama kwa kejeli wakati mwingine. Kuna sifa. Kuna siku moja shekhe mmoja tuambie hapa katika darasa za Ramadhani, nafikiri hata na shekhe wetu Ustadh Muhammad alitueleza, jamaa mume ana uso mbaya, sura yake ya mafaul sura imekaa kimafamba mafamba, na mwanamke mzuri kweli kweli. Basi Mungu ajalia wakawa mkuja kuoana, sasa kasadi siku akatizamana, yule mwanamume anamsema yule mwanamke, mwanamke mzuri kama huyu kanikubali vipi mimi uso wangu? Na yule mwanamke naye akamtizama yule mwanamume, yule mwanamume akafanya swali sasa, jua leo nafikiri siku kudaiwa mimi nitoe talaka leo. Umefahamu eh? Akaona leo nitadaiwa talaka tu, hakuna lolote. Ambia vipi? Ambia anakutizama shani ya Mwenyezi Mungu unaiangalia wewe namna ulivyo na mimi nilivyo, na Mungu kutujalia tuwe pamoja. Ina utamu wake hadithi, mimi sawa. Lakini walitazamana mpaka jamaa akaingia na wasiwasi, akajua leo nitatakiwa nitoe talaka tu hapo. Ambia mimi nashukuru kupata mume sijui kama yule bwana, hofu ikashusha pumzi kidogo, kaona ndo salama hiyo. Kupata mume kama wewe mvumilivu sijui, na yeye bwana kama mimi naona wewe ndo mvumilivu mno kuliko mimi.
Sabir mashaka, utumie sabir mashaka, ukisubiri.
Nono basi yule mwanamke wewe ambia wewe umekuwa mwenye kushukuru, wewe umepata mwanamke mzuri kama na mimi nimekuwa mja kusubiri wewe hali uliokuwa nayo, lakini mimi nikakubali kubaki na wewe. Unafahamu eh? Yule mwanamke yeye ni mwenye kusubiri, sababu yule mume uso wake ndio huo tunaambiwa, na yule mwanamume Ni akawa ni mwenye kushukuru kwamba amepata mwanamke mzuri kama huyo, halafu akanikubalia, takiwa nishukuru kwa kweli. Ni mradi hali ilikuwa ndio hivyo. Hadithi hii muttafaqun alayhi, imepokewa na Bukhari na Muslim. Ma baqiyati sab'ati, pamoja na wale wote katika saba wale. Jumla watu saba waliowataja mwanzo katika Bulugh Maram, huyo Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani. Kwanza akasema Bukhari na Muslim, kisha Imam Ahmad, kisha Imam Abu Daud, kisha Tirmidhi, Nasai na Ibn Majah. Sasa baqiyati saba, bakia saba ni hawa watano, wawili ni Imam Bukhari na Muslim rahmatullah alayhim. Asema wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi inatokana na Abi Hurairah, Mwenyezi Mungu amradhi, ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, inatokana na mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema tunkahu almar'atu ay alladhi yurghabu fi nikahiha, yani yule mwanamke ambaye watu wanapenda upendo mwanamke wale watu kumwoa, wadu ilayhi khisalu arba, na inalingania kwa mfano mwanamke kama mambo manne yanapelekea mtu amtake mwanamke kama yule, ima ana mali, ima mzuri, au ana hadhi, cheo, au ana dini. Akasema limaliha wa hasabiha wa jamaliha wa lidiniha fadhfar bidhati dini tarbat yadak. Muttafaqun alayh. Anasema alhadith, hii hadithi ikhbarun, kutolea habari, ana alladhi yadu rijala, kwamba lile ambalo linawalingania linawapelekea wanaume hawa ila tazawuji, kuoa, ahadu hadhihi al-arba'i, moja katika mambo manne haya nampeleka mwanamume ndio kumtaka mwanamke. Wa akhiru, na mwisho wake, indahum, kwa wao, dhatu dini, na mwisho kwao mwenye dini. Na Mtume kaleka huko kwa mwisho, lakini akasema nini? Fadhfar bidhati dini. Akasema wa akhiru, na mwisho, indahum, kwa wanaume, dhatu dini, mwenye dini. Mwanamke dini ndio wa kumfaa mtu, lakini mtu anaona a huyu bwana anifai, nimpate mzuri, nimpate mwenye mali, nimpate mwenye cheo. Faamarahum sallallahu alaihi wasallam, Mtume salama akawaamrisha maswahaba na mpaka sisi, irshadi hii, amri hii mpaka sisi katuambia, na atakao kuja baada yetu sisi, fadhfar bi dhati din. Faamarahum sallallahu alaihi wasallam annahum idha wajadu dhata din, watakapompata mwenye dini, fala yaadilu anha, wasipondoke wakamwangalia mwingine, ni huyu huyu mkamate, ndio atakayefaa huyu, na yale mengine yote atakuja kwa sababu ya dini yake. Atakuwa kama mwenye mali kwa sababu atakinai, kwa sababu anajua dini hata na tabia zake nzuri, ndio utamuona mzuri, utaona mwanamke huyu ana tabia nzuri namna hivi bwana. Kiingia kwa kila kati yeye ndio anakuliwaza, lugha yake laini, ukiumwa anakushughulikia sawa sawa, mambo yako nyumbani anakuwekea sawa sawa. Sasa ukishampata mwanamke kama unataka nini tena? Ukiongeza mke ndio anakuwa mkali kweli kweli, mambo yote namfanyia mimi, kanifanya mimi kinyago sasa, maki sifai. Akaongeza mtu mke pili, no, inakuwa takadu samawati yatafattarna. Wanakuwa wakali kweli kweli na wanapata wasaidizi. Maskini kaenda akamuolea mke wa pili, mwenzie kakaa naye kwa wema, ametoka naye mbali, toka hali zao duni, sasa kakunjukiwa. Basi kakunjukiwa vipi? Hawahitaji sheria na wao ukishika hilo kwamba hawana sunna nijue isipokuwa ndio inao ya kuongeza mke. Mbona inuki usiku akaswali? Mbona afungi? Haya basi, akimpata mtu mwanamke mwenye dini amkamate huyo huyo, amuoe huyo, ndio atasalimika, asipondoke kwenda kwa mwingine. Wakad warada an-nahyu an nikahi almar'ati li ghairi diniha, kuna hadithi inakataza mtu asitakamuoa mwanamke asiyokuwa na dini, atakupeleka pabaya. Mfahamu eh? Mwanamke asiyokuwa na dini peleka pabaya kwa kweli. Hata wa Kiislamu si lazima hata mtu atikamsilimisha alafu wa Kiislamu wako hana dini, hana chimbuko la dini kwao, wazee wake basi wewe umeurika na uzuri au kwa sababu ya mali au sababu ya cheo. Huumulizi huko nyuma kwake yukoje, wazee wake, miendo yao, tabia zao, dini vipi kwao, mtu haulizi. Basi kapenda mtu asikii bwana, kama jogoo anapofunza na koo mbio tu vichochoroni. Kuna nini? Basi tu mwanamume anatokea mara nyingine kuwa kama hivyo, asikii chochote. Akishamuona anasema ndio huyu. Mtume mkataza sana, anasema kad warada, imekuja nahi kukataza anikahil mar'ati li ghairi diniha, kumwoa mwanamke asiokuwa na dini, asiokuwa na dini.
Fa akhraja Ibn Majah wal Bazzar wal Baihaqi rahmatullah alayhim wa hadith min hadith Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma, Abdullah bin Amr ibn al-As ina babake wote maswahaba, Mwenyezi Mungu awawie radhi. Hadith marfu'an, la tankihu nisaa lihusnihinna, Mtume sana amesema msioe wanawake kwa sababu ya uzuri wao. Ukisikia wenyewe vipate na mbali maneno ya Mtume sana, awe atakapokuwa na uzuri wake. Sasa mtu anasema sasa waolewe na nani sasa wazuri? Sasa tuendelee tu kusikiliza maneno ya Mtume eh? La, aolewe na mtu ambaye atakuwa naye mzuri. Ndio maana yake atokee na mtu asije akajigamba. Asema ah, wewe mume ndio hiyo tuliyotanguliza mwanzo. Aolewe na mwanamume na kuna wanaume wengine wazuri hata. Hata mwanamume huyu hawasikii wanawake kupata mwanamume mzuri na sio. Basi haya, la tankihu nisaa lihusnihinna. Mtume sallallahu alayhi anakataza msioe wanawake kwa sababu uzuri wao. Fala'allahu, huenda ule uzuri ule yurdihinna, mfahamu eh? Ukawaangamiza, ukawapoteza. Arda yurdi, mfahamu eh? Ukawaangamiza ule uzuri wao, akajigamba, akakuleta majivuno, akafanya mambo yasiokuwa na maana. Na ndio aghalabu inatokea hivyo, aghalabu mara nyingi, mara anaona asaidie watu nje kwa sababu uzuri wake. Huyu jamaa alikuwa naye kwenye nyumbani hafai. Fahamu, nzuri mimi bwana, nakaa tu na huyu bwana, nenda kazini toka asubuhi, watu nje mimi wakiniona nimesema macho, pepesa macho, wanahangaika watu, naona watu wanapogongana gongana na maguzo hata na maguta. Kwa nini nisisaidiane nao mimi hao? Unafahamu eh? Anafanya mtu kwa sababu ule uzuri wake ule. Ndio hivyo, fala'allahu, huenda ule uzuri ule yurdihinna, ukawapotoa, ukawaangamiza. Wala limalihinna, wala msimuoe wanawake kwa sababu ya mali zao, kwa sababu mali alikuwa nayo. Fala'allahu, huenda ile mali yutghihinna, ikawapoteza, wakawa waovu. Mfahamu eh? Yako wazi hapa bwana, wanawake wale wenye mapesa wale. Amfahamu vituko mara ngapi bwana? Mke anamchukua mara nyingine hata wana mtihani kwa kweli. Wengine wanaume zao ndio wafanya upumbavu kwa sababu ina mali ajue na basi aweze kama tafuta vijana walikuwa wana miondoko ya kileo, anasema mimi kijana wetu nampenda kwa sababu ya pesa zake zile, na kijana ataghurika. Wankihuhunna lidin, Mtume sana anasema waoeni wanawake kwa sababu ya dini. Kama ile fadhfar dhati din bi dhati din taribat yadak. Wala amatun sawna'u kharqa dhatu dini afdal, mwanamke mweusi kijakazi. Mfahamu eh? Ni neno umesahau kutazama kharqa dhati dini, mwenye dhatu dini, mwenye dini afdal ni bora. Mwanamke mweusi tena mtumwa kijakazi. Haya maneno ya Mtume sana anasema eh? Maana kataja hivi wake watu ndio aghalabu wana sasa hivi wapi? Sasa hivi kuna watu weupe wanatafuta mwanamke mweusi ndio anampenda mwenyewe. Na kuna mwanamume mweusi amtafuta mwanamke mweupe, anaacha kabila lake lote ndio anampenda. Si ndio chaguo lake bwana. Basi ndio hivyo. Sasa lakini aghalabia ndio huwa ndio hivyo walivyotaja Mtume sana. Basi mtu bora amtafute mwanamke aliye na dini, hata kama ni kijakazi mtumwa, basi ni bora huyo kuliko kumwoa mwanamke muungwana kisha akaja akafanya mambo haya tuliotahadharishwa nayo haya na Mtume sana. Ukamwoa kwa uzuri wake, uzuri wake ukampoteza, ukabaki oh, kuna watu wanaendea kinyume mimi. Kwa nini? Kwenda kinyume kuja anafuata sana mke wangu. Si yule mmoja kwa sahaba yule amwambia Mtume sana, mke wangu bwana ni mama huruma. Mfahamu? Akishuka kibega tu hivi kashika itika. Mfahamu eh? Ambia basi mwache, ambia Rasulullah hapana, nampenda, ambia basi kaa naye. Mtihani mkubwa ulitokea. Jamaa mkewe tokea wakati huo. Mwenyezi Mungu aliradhi masahaba. Mfahamu eh? Lakini ndio dini ndio imekuja ambayo imetufikia. Maana hivyo ndio Abul Maram shesome hadithi. Mfahamu? Jamaa anamwambia Mtume, mke wangu bwana hewe ana huruma kupita kiasi. Akishikwa kibega tu kafuata. Ambia basi mwache mambo, ambia nampenda basi kaa naye. Akaona mazito yote mawili haya, kumwacha hawezi, kukaa naye mtihani. Unaona bwana? Kwa hivyo hali ndio hiyo. Kwa sababu gani? Uzuri wake yule bwana. Na ikiwa na mali itatokea mambo ndio hayo. Anaweza kaambiwa sasa, mimi sikupi pesa kukutosha pesa. Ala, kama unanipa pesa sasa ndio utoke nje wewe ufanye mambo yako. Anaweza kaambiwa hivi hivi, jeuri sio kisha kwa mtu ana pesa zake, anaweza kumfanya jeuri.
Wewe nakusaidia mpaka nyumbani kwako kwa wazee wako na kupelekea pesa. Najaza chakula, unanifuata nini tena? Maana atulie tu, yeye yule mke afanye atakavyo kwa sababu ya mali zake. Ndio anatokea mambo kama hayo. Na kuna wengine anafanyika wanakubali, wanakaa kimya ili mradi wake uende tu asiharibikiwe. Sasa kiachana naye mimi sisharibikiwe. Kisha kata tamaa, anaona hatoishi. Anakuwa ni tena amekuwa dayuth huyo. Hatoisikia harufu ya pepo. Chukua mke anaingia mwanaume ndani ya nyumba. Kuna wengine wanapatwa na mtihani, anaingia mwanamke, kazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaingia mwanamume, alafu yule mwanamume anatoka ndani ya nyumba, anapisha yule jamaa aliyoingia yule, anatoa nafasi. Lakini kuna wengine wanasalitishwa, wanapoona mtihani wako hawezi kusema. Kama watu wanafanya siri, hawafanyi siri, Allahu alam. Mwanamume anakuja mwanamume ndani, mwanamume yule mume yule anatoka nje kwa khiari yake huyo, anatoa nafasi bwana. Maana mengine alikuwa na donge, mimi sitaki kuyaona. Unataka kuyaona? Wewe ni dayuth. Unaingiza wanaume ndani ya nyumba yako, wewe unaachilia. Sawa, kama kuna mamake, ndugu yake wa kike, si lazima mke. Mke maadamu ajnabi anaingia, wewe unatoka unaacha faragha, basi unaitwa dayuth. Harufu ya pepo mtu hatoisikia. Wachana mbali kuingia peponi. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mambo hayo yanafanyika. Haya, kwa hiyo hadithi hiyo nyingine wawarada, imekuja fi sifati khairi nisa, imekuja katika sifa ya mwanambora wanawake, ma kharaja an-Nasa'i, yani ambaye amepokea huyu alitoa hadithi ya Imam an-Nasa'i rahimahullah, an Abi Huraira, kutoka na Abi Huraira radhiallahu anhu annahu qala, hakika yeye amesema, qila ya Rasulullah, pamesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, ayun nisa'i khairun, mwanamke gani katika wanawake, mwanamke gani aliye bora katika wanawake? Qala allati tasurruhu idha in nadhara, anasema watuti'uhu in amara wala tukhalifuhu fi nafsiha wa maliha bima yakrahu. Mtume ameulizwa mwanamke gani katika wanawake alikuwa bora, mwanamke gani alikuwa bora? Mtume sana akasema allati tasurruhu in nadhara, ambaye yule ambaye anamfurahisha yule mumewe, mfahamu in nadhara, yule mume akimwangalia yule mkewe anamfurahisha mumewe, mume akimwangalia mke, kama akimwangalia mkewe anasikia raha kabisa, mfahamu maana yake anamtii, anafuata amri zake, anaswali, anafunga, ana adabu zake, hatoki nje ila kwa idhini ya mumewe. Ndio mume anafurahi kwa mambo kama hayo, mfahamu mume apate tabu bwana. Watutiuhu in amara, anamtii akimwamrisha. Ile kwanza akimtizama tu mume anasikia raha, anasema nimepata mwanamke. Mwanamke mpole, mwanamke kila wakati kakaa na haya, anajitanda, ajikalii timtimu, kila wakati ananukia nukia, afanye makuruhu na makuruhu wanawake wengine maksudi kumfanya mwanamume. Watutihu in amara, anamtii akimwamrisha. Sio basi tu kupika kufanya mambo yote. Bie. Haya bwana, usiku unapita huo. Wala bwana. Wengine wasema nakuja. Anakwenda huko kile kamba bwana alala. Akilala akishtuka ile bwana sikia adhana alfajiri. Ndio hakuja kaniacha mimi pale nimelala alfajiri. Basi zote anafanya mchezo. Basi wanawake kama wakimfanya mume, akiwafanya mume zao mambo kama haya, malaika wanawalani. Kuna wanawake wanafanya hadaa kama hivi. Nambabesha yule mume yule. Mpaka analala taabani, kana kubabesha watoto akiwa na njaa. Watoto wanaambia basi tunakoka moto, tunatengeneza watoto wanalia bebelezo bebelezo mpaka alala. Kumbe chakula hakuna siku hiyo. Umesikia visa hivyo eh? Wala tukhalifu fi nafsiha. Mwanamke huyo, jambo la pili, la tatu, la kwanza kwamba tasuruhu nadhara, anamfurahisha mumewe, mume akimtizama yule mwanamke. La pili, watutihu in amara, mwanamke anamtii mumewe, mume akimwamrisha yule mke, mke anatii, anafuata. Na tatu, wala tukhalifu, wala khalif, hendi kinyume na mumewe, hamkhalifu mumewe fi nafsi, katika nafsi yake, kwamba mume kasafiri, sasa mimi wache niko huru mimi, atoke au aingize watu ndani ya nyumba. Wa maliha, na mali yake, kwanza yeye mwenyewe nafsi yake, hamkhalifu mumewe kumwenda kinyume, kwamba sasa mume hayupo, wacha mimi nitoke, wacha mimi niingize watu humu au nifanye hivi. Wa maliha, na mali yake. Imekuja mali ya yule mwanamke, Mfahamu wa mali na mali yake. Mali yake yule mwanamke, mali yake inaonyesha ni kile kilichoko ndani ya nyumba mle. Sio kama make hatoi vitu bila idhini ya mumewe. Anasema sasa katoka, nitampigia tu simu au nitamwandikia barua, chakula tuachia, chakula ulichotuachia sijui na pesa zimeshakwisha. Apeleka nyumbani au pengine anahonga kwa mtu mwingine huko. Unaona kingine nao vituko. Wa mali na mali yake bima yakrahu, kwa kile ambacho anachukia yule mume, hamkhalifu mumewe katika nafsi yake na katika mali yake. Maana hamkhalifu mumewe, maana katika mali yake hatoi kitu bila idhini ya mumewe, nafsi yake pia hajitokee nje, wachina mbali kwenda kufanya mambo maovu. Huyo ndio mbora wanawake. Mtume sana mkajibu jawabu hiyo. Alafu anasema kule tunkahu almar'atu limaliha wa hasabiha jamaliha wa lidiniha. Nini sasa hii walhasab? Nini alhasab? Huwa alfilu jamilu lirajuli wa abaihi, ni kitendo kizuri kwa mwanamme na baba zake. Manake kafasiri hivi ndio alhasab. Walfilu jamilu lirajuli wa abahi, kwa mwanamme na mababa zake kwenda juu. Manake hawa, kwa sababu mwanamke mumeoa kwa sababu wazee wake wote ni watu na sifa nzuri. Sasa mimi hapa ndio pa kuingia. Umependa zile sifa zao wale. Hukumtizama mwanamke ana dini au wale watu wana dini, wewe umependa tu kwa sababu wale kwao watu wanatajika. Waqad fusira alhasabu bilmali, wengine wamefasiri hii hasabu ni mali. Fi alhadith alladhi akhrajahu Tirmidhi wa hasanahu min hadithi Samura marfua, alhasabu almalu walkaramu attaqwa. Nasema alhasabu ni mali, walkaramu attaqwa, alkaramu ni utukufu ni taqwa. Illa isipokuwa annahu la yuradu bihi almalu fi hadithi albab, lakini hapa hii hadithi ya kutaja hajakusudia mali hasab, kwa sababu mali ishatajwa. Tunkahu almar'atu limaliha wa hasabiha. Kwa hivyo haiwezekani mali na hasabu zote zina maana kwamba ni mali. Kwa hivyo itakuwa kwamba hasabu kwa sababu ya sifa nzuri za baba mwanamume yule na wazee wake juu, mababa zake. Kwa hivyo mtu akataka kumwoa mwanamke ambaye wazee wake wana sifa hizo nzuri, ana hadhi, wana cheo. Ngine fasiri hivyo. Tayib. Wadalla alhadith, hadithi hii imejulisha ala anna musahabata ahli dini, kusuhubiana na watu waliokuwa na dini, fi kulli shay'in, katika kila kitu, hiya al-aula, ni bora hilo. Lianna musahabahum, kwa sababu kusuhubiana, yani kuwa pamoja na watu waliokuwa na dini, yastafidu min akhlaqi, mtu atapata faida kutokana na tabia zao nzuri. Mfahamu mtu asije kusuhubiana na watu waovu. Sayyidina al-Imam Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu wardahu anasema, ana beti zake anasema nini? Wala tashab akhal jahli fa iyyaka wa iyyahu, usisuhubiane na mtu aliyekuwa mjinga na kutahadharisha wewe na mtahadharisha huyo, nyote wawili kutahadharisheni. Fakam min jahilin arda haliman hina wa akhahu, wangapi katika wajinga umesubiana na mtu mpole mwenye akili kisha anampoteza. Hina wa akhahu, wakati anakuwa na rafiki yake. Fakam min jahilin arda haliman hina wa akhahu, wangapi katika wajinga wanasuhubiana na watu wapole wenye akili kisha wanawapoteza. Hadithi imejulisha hadithi hii, wadalla alhadith, hadithi imejulisha ala anna musahabata ahli dini fi kulli shay'in hiya al-aula, lianna musahabahum, kwa sababu kusubiana nao yastafidu min akhlaqi, mtu anapata faida tabia zao zile nzuri, wa barakatihim, na baraka zao, wa taraiqihim, na njia zao wanazopita, mtu atafaidika. Ndio Sayyidina Ali akatahadharisha, usisubiane na mtu alikuwa mwovu. La tasabakha aljahli, usisubiane na rafiki aliyokuwa mjinga. Fa iyyaka wa iyyahu, nakutahadharisha wewe na yeye. Fakam min jahilin arda haliman hina wa akhau, wangapi katika wajinga amesubiana na mtu mwenye akili mpole kisha anamwangamiza. Hina wa akhau, wakati anakuwa anasubiana naye amekuwa rafiki yake. Alafu anasema yuqasu almar'u bilmar'i idha ma huwa mashahu, ukipimwa kwenye vipimo mtu akapimwa, mtu akiwa na ule mwenzake, idha ma huwa mashahu, wakati yeye yuko na mwenzake wanakwenda nyendo zao pamoja. Mtu akisubiana na mtu mwema na wewe utatua kwa kundi la watu wema.
Mtu akisubiana na watu waovu, watu watamtenda na kundi la watu waovu tu, hakuna lolote, hakuna mahali. Ndio hiyo itatoka tafsiri. Kwa hivyo, je, huyu mke ambaye ndio wewe uko naye saa 40 ndio ubavuni kwako uko naye, unalala naye, unamkaa naye, unakula naye, unatoka naye, kila kitu wewe naye, kuliko vile wewe na wazee wako na ndugu zako. Ni babu aula kwamba mtu achague mke ambaye mwenye tabia nzuri. Ndio akasema wala siyama zawja, hasa hasa mke, fahiya man yutabaru dinuhu liannaha dhaji'atuhu, hasa hasa mwanamke kwa sababu yeye ni katika anozingatiwa dini yake, katika wale ambao mtu huzingatiwa dini yake, mwanamke anazingatiwa dini yake. Maadamu ana dini, huyo ndio kufaa wewe. Lianna, kwa kuwa mwanamke huyu dhaji'atu, ndio analala naye ubavuni. Sasa akiwa tena mtafuta mwanamke hey, kama sio mwenye dini atamwangaisha. Wa umu auladihi, na atakuwa ndo mama watoto wake. Wa aminatuhu ala mali wa manzili wa ala nafsiha, na ndo mwaminifu wake katika mali yake na nyumba yake na nafsi yake. Wa qawluhu, neno lake taribat yadaka, ay iltasaqat biturabi min alfaqri, maana yake atashika, atagaragara chini michangani, mfahamu, atashikamana na michango kwa sababu fakiri. Unamwoa mwanamke kwa sababu uzuri wake, au unamwoa mwanamke kwa sababu ya mali yake, au unamwoa mwanamke kwa sababu ya hadhi aliyokuwa nayo, utadhalilika manake. Sawa, utadhalilika. Wa hadhihi alkalimatu kharijatun makhraja ma ya'taduhu an-nasu fi al-mukhatabati la annahu sallallahu alayhi wasallam qasada biha dua. Hichi kilima hichi kimetoka kwenye makharaji ya yale wanayoyazoea watu kuyatamka fi al-mukhatabati, katika wanaozungumza. La annahu sallallahu alayhi wasallam qasada biha dua, sio kwamba yeye Mtume sallam kakusudia kuapiza kwamba ukitomua huyo basi wewe umedhalilika. Maana imetoka hii makharaji ya watu kwa mazungumzo yao. Maana asipofanya hivyo mtu atakuja kudhalilika, sio kama asipofanya hivyo basi adhalilike kama ndo anamwapiza. Sawa eh? Hadithi imekusha hapo. Naam. Tayib. Alafu asema fiqh alhadith. Kwa hivyo ile fadhfar bi dhati dini, maana alaika bi dhati dini, maana jilazimishe wewe kumchukua mwanamke. Ukitaka kuoa mchukue mwanamke ambaye mwenye dini eh? Fadhfar bi dhati dini, maana alaika, jilazimishe kumchukua mwanamke mwenye dini umuoe. Fiqh alhadith bayanu dawafi rijali ni nikah, kubainisha yale ambayo yanapingana na watu katika kuoa au yanasukumiza, yanawasukuma maana wanaume katika kuoa. Wa annaha tanhasiru fil mali wal hasabi wal jamali wad dini, yamedhibitika katika mambo hayo. Ima mwanamume anamuoa mwanamke kwa sababu ya mali yake, au kwa sababu ya hadhi kile cheo, au kwa sababu ya uzuri wake, au kwa sababu ya dini hiyo. Pia hadithi hii alhathu ala ikhtiyari dhati din, inahimiza mtu amchague mwanamke mwenye dini. Istihbabu tazawuji nasabia anna annasiba dhati din. Ya hadithi inapendekeza mtu kumwoa mwanamke mwenye kunasibika, mwenye nasaba nzuri, mwenye dini. Annasiba na nasabu nzuri, mwenye dini. Ala dhati dini fakat, ambaye mwenye dini, dini tu. Wakadha fi kulli sifati thalathi ma'a din, na pia ikiwa zimekamilika zile sifa zilizopita, ana mali, ana hadhi mzuri, kisha ana dini, oho, amchukue. Ndio kishapata yote, muradi umepatikana.
Ana mali mzuri, ana cheo, usifika kwa vizuri, alafu ana dini barabara, basi na moyo, wala sirudi nyuma tena, ni huyo huyo mshike. Lizauji alistimta'u bimali zauja. Pia hadithi inaonyesha kwamba mwanamume ana uwezo kustarehe na mali ya mke. Qalahu al-Mihlabu, mwanachuoni al-Mihlab, mwanachuoni rahimahullah anasema anayo haki hiyo. Wa fihi istifsal, hapa tena kuna upambano pambano. Sio ati ndio kishamuoa tena yeye ajifarague tu na mali ya mkewe. Kuna namna. Hadithi imekwisha hapo. Ma yud'a min al-mubaraka wa anhu, inatokana pia Abi Hurairah radhiallahu anhu, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam anasema ma yud'a litazawuj min mubarak, yani ambayo huombwa kwa sababu mubaraka kutakia kuoa apewe hongera, tahania. Fahamu. Wa anhu, inatokana Abi Hurairah pia radhiallahu anhu, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika mtukufu daraja sallallahu alayhi wasallam, kana alikuwa idha rafaa insanan idha tazawaja, kaifasiri hivyo mfahamu. Rafaa min maana ikiwafikiana, tumefahamiana. Idha rafaa, ikiwafikiana insana na mtu, idha tazawaja, kisha akaoa, pindi akaoa, qala, mfahamu, basi mtu atasema hivi kumwambia yule mtu alioa, kiwafikiana kwa mtu, idha tazawaja, kama mtu ameoa, qala, mtu atasema hivi kumwambia yule alioa, barakallahu laka, Mwenyezi Mungu akubarikie, wa baraka alayka, maana pia Mwenyezi Mungu akubarikie, wa jamaa bainakuma fi khairi, na Mwenyezi Mungu akusanye kati yenu nyinyi katika khairi, mkae kwa khairi. Manake aseme dua hii kumwambia mwanamume, sio hongera, sijui congratulations, sijui maburuki maburuki, watu wengi maburuki maburuki. Haya, wa anhu, inatokana na Abi Hurairah radhiallahu anhu, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha rafa birra'i tashdid fai fa alif maksura insana, maana ikiwafikiana na mtu rafa, anasema rafa almuwafaqa, kuwafikiana, wa hasana almuashara, yani kwa uzuri ule kuchanganyikana na mwenziwe. Wal maana annahu sallam kana idha la litazawuji aki bilmuwafaqati wa husn ashra qala, anasema mtume, manake maana ya maneno idha, anasema nini hadithi? Idha rafaa insana, manake nini? Manake wal maana annahu sallam, kwamba yeye mtume sallam kana alikuwa idha daa litazawuji anapoomba kwa sababu mtu kuoa, bilmuwafaqati, kwa kuwafikiana na kule wa husn ashra, na uzuri wa kuwafikiana na ule mwanamke, akawa na changanyiko lake na mkeo kwa uzuri, usema maneno haya, qala, usema baraka laka, barakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa bainakuma fi khairi. Anaombea dua ile laka, yani fi ahlika, Mwenyezi Mungu akubarikie katika hali yako, alayka fi rizqi, barakallahu laka, maana yake nini? Mwenyezi Mungu akubarikie fi ahlika, kwa huyo mkeo. Hiyo ya kwanza eh? Barakallahu laka, Mwenyezi Mungu akubarikie kwa huyo mkeo, fi ahlika, kwa huyo mkeo. Alafu ya pili, barakallahu wa baraka alayka, nini maana yake? Baraka alayka fi rizqi, Mwenyezi Mungu akubarikie katika riziki. Ndio maana maneno mawili hayo, barakallahu laka, Mwenyezi Mungu akubarikie kwa huyo mkeo, baraka alayka, Mwenyezi Mungu akubarikie katika riziki yako. Mwambia dua zote muhimu hizo, kwa sababu anaingia kwenye maisha mengine. Fi kul hadith, hadithi humu kwanza, wa bainakum wa jamaa bainakum fi khairi, akusanya Mwenyezi Mungu nyinyi katika khairi, baina ya mume na mke, kusanya katika khairi. Bibi na Yule anaambiwa hivyo naye anajibu nini? Yeye itikie tu, si dua hiyo, tikie amin. Utakuta wengine wakiambia hivyo wanafurahi, amin amin, asante man, asante. Itikie amin kwa sababu dua unamwombea wewe. Haya, alafu huku وقد أخرج بقي ibn Khalid عن رجل من بني تميم قال كنا نقول في الجاهلية بالرفاء والبنين. Anasema huyu sahaba huyu Baqi ibn Khalid anasema an rajul min Bani Tamim, anasema kuna mtu katika Bani Tamim qala, amesema kunna naqulu, tulikuwa tunasema fi jahiliya, wakati wa jahiliya, yani kabla Mtume sallam kuletwa, birrafai walbanin, ambia wenzake mtu wafikiana inshallah na kukaa vizuri na mke, walbanin na banin, pate na watoto manake. Fa'allamana Rasulullah sallama faqala qulu, akatufundisha Mtume sana tuseme maneno hayo, barakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa bainakuma fi khairi. Barakallahu laka, Mwenyezi Mungu akubarikie kwa mkeo, wa baraka alayka, na akubarikie katika riziki, wa jamaa bainakuma fi khairi, akusanye kati yenu nyinyi wawili katika khairi, akusanyeni nyinyi mkae katika khairi. Na pia katika askari Nawawi kaandika mle Imam Nawawi pia mume, kila mmoja mume mke amwambie mwenziwe barakallahu likulli wahidin minna fi sahibihi. Mfahamu yule kila mmoja, ima mume amwambie mkewe na mke pia amwambie mume barakallahu likulli wahidin minna fi sahibihi, Mwenyezi Mungu ambarikie kila mmoja katika sisi kwa mwendani wake, kwa mwenzake. Sawa? Alafu amesema falmuradu idha daa sallallahu alayhi wasallam litazawuji bilmuwafaqati bainahu wa baina ahlihi wa husni ushrati bainahuma qala dhalika, sema hivyo, yani makusudio anapoomba dua Mtume sallam litazawuji, kwa sababu ya kuoa, bilmuwafaqati, kwa sababu ya kuafikiana, bainahu, baina yule mtu wa baina ahli, na mkewe, washawafikiana, wa husni ishra, uzuri wa tangamano, kuchanganyika vile baina mume na mke, bainahuma, kati yao mchanganyiko kwa uzuri, wamekaa kwa uzuri. Qala dhalika, usema hivyo, makiwa washakubaliana mpaka wameoana, basi ndio anamwambia barakallahu laka wa baraka alayka jamaa baina. Dua nzuri hiyo. Pia hadithi ya Imam Muslim, kapokea hadithi min hadithi Jabir, kutoka Imam Muslim rahimahullah, hadithi ya Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma, annahu sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam qala lahu, Mtume kumwambia bwana Jabir, tazawwajta, umeoa? Qala na'am, nimeoa ndio. Qala barakallahu lak, kamwambia dua hiyo. Yuko mmoja nafikiri huyu kapeleka posa, amwambia mimi nimeposa ya Rasul. Hivyo umemwangalia lakini mwanamke ulimposa? Hapana. Kamwangalia unauzwa mbuzi kwa guniani, mfahamu mbuzi hapo kanono, muone mzito huyu, anafanyalia no tena machachari mzima huyu, mbuzi kwa guniani. Mwanamke hataki hivyo, muone uso wake na mikono. Ipo tafsiri imewekwa na vitabu vya fiqh, mikono yake na uso wake. Sasa nataka atembezwe kama mamisi wale, muone vile anapotembea kwenye ukumbi, ende hivi arudi hivi, uanze kuangalia mwili wake, hapo itakuwa makubwa sana. Mfahamu? Yuko mwingine anataka kuposa pia, sasa niacheni niwe naye, ende naye kwenye vioski, starehe naye, tuzungumze, tazame vipi. Haya mambo kitwahuti haya. Kiuislamu hakubaliki. Anasema ama almutazawij, ama alioa, fayusannu lahu an yafala, inasuna kwake kufanya hivi, wayadu bima afada hadithi Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi an nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam. Ama yule mwenye kuoa mwenyewe, yule mwenye kuoa mwenyewe yule, kuna hadithi ya Mtume sallam inatokana na Amr ibn Shu'aib radhiallahu anhu an abihi, kutoka kwa babake, an jaddihi, kutoka kwa babu yake radhiallahu anhu, an nabii sallallahu alayhi wasallam, inatokana na Mtume sallam anasema idha afada ahadukum ra'atan wa khadiman wa dabatan, Idha afada, nini afada? Afada kufidisha, kutoa faida. Kama sijui kwa kusudia nini, mtu akapata faida, akatoa faida mmoja wenu kwa mwanamke au khadima, sijui labda inatokana na fidia kumuoa, sijui kusudia nini neno hili. Kwa ufupi pia katika vitabu vya fiqh, mtu akioa mwanamke au mwanamtu akimpata kijakazi au mtu kapata mnyama kamnunua au kapewa, umeona hapa mraatan au khadiman au dabatan au mtumishi wote, falyakhudh binasiyatiha, achukue ule utosi wake hapa kwenye utosi, ashike nywele tena, sio aweke juu ya nini, atie mkono ndani kwenye utosi ashike nywele. Wala qul, naseme Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jubilat alayhi. Nikisema nyingine kwa khaira ma jabaltaha alayhi, mimi na Mwenyezi Mungu, mimi nakuomba khairi yake mwanamke huyu na khairi ambayo wewe umemuumbia, au khairi ambayo kaumbiwa nayo, ikiwa kwa fi'il madhi majhuli jubilat alayhi. Wa a'udhu bika, na najilinda kwako, min shariha, na shari yake mwanamke huyu, wa shari ma, na shari ambayo jubilat alayhi, ameumbiwa nayo shari kama hiyo mwanamke huyu. Hiyo ni dua ambayo anatakiwa mume akiingia tu ndani kwa mke afanye kuomba dua hiyo. Rawahu Abu Daud wa Nasa'i katika Amali al-Yawmi wal Layla na Ibn Majah rahmatullah alayhim. Hii pia inaonyesha kiwa sema maneno kama fi kul hadith, fi hadithi inasema anna duaa litazawuji lilmutazawiji walmubarakati lahu sunnatun, kwamba dua kwa yule aliyeoa na kumtakia baraka yeye ni sunna, kama hivi Mtume sana alivyotufundisha. Wa yakuna bidu'ail waridi, na mtu aombe kwa dua hilo letwa na Mtume sana, atumie aseme maneno mengine, hongera, sijui kitu gani, sijui mabruki, sijui nini. Fi alhadith, hii iliyokuja katika hadithi, mtu muombe ajifanye afanye bidii mtu ahifadhi dua fupi tu, barakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa bainakuma fi khair. Bas, barakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa bainakuma fi khair. Mwenyezi Mungu akubarikie kwa mkeo, akubarikie katika riziki na akusanyeni nyinyi mwe ndani ya khairi. Dua kubwa hiyo. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.